Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nita-upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe, nini maana halisi ya uhuru wa kifedha? Maana ya uhuru wa kifedha ni uwezo wa kuwa na rasilimali za kifedha ambazo zinakuwezesha wewe kuweza kumudu gharama za maisha yako pamoja na malengo yako pasipo wewe kufanya kazi yoyote ile ili uweze kupata pesa, au pasipo wewe kutumia muda wowote ule ili uweze kupata pesa. Maana unakuwa na uwezo wa kumudu gharama zako za maisha. Mfano unahitaji kitu fulani, mfano unahitaji gari au mfano unahitaji niende sehemu fulani. Kunakuwa na uwezo wa kumudu hizo gharama zako za maisha pasipo kufanya kazi yoyote ile ili upate pesa. Maana unakuwa na fedha ya kutosha ambayo inakuwezesha wewe kumudu hizo gharama zako za maisha, na pamoja na kuwa na fedha za kutosha ambazo zinakuwezesha wewe kuwa na fedha ya kutosha ambazo zinakuwezesha wewe kutimiza malengo yako pasipo kufanya kazi ili upate pesa. Maana tayari unakuwa umefanya uwekezaji labda fulani katika eneo fulani, labda inaweza kuwa labda katika hisa au katika makampuni mbalimbali, au umefungua vyanzo tofauti tofauti, au umefungua labda biashara ambayo imefikia stage inajiendesha yenyewe. Kuna kuwa na uwezo wa kumudu gharama zako za maisha pamoja na kutimiza malengo yako mengine pasipo kufanya kazi yoyote ile. Ukifikia katika level hiyo, maana hapo sasa ndio unakuwa na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo unaweza ukawa na fedha nyingi lakini usiwe na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana halisi ya uhuru wa kifedha. Au kwa maana rahisi kwamba naweza kusema kwamba uhuru wa kifedha ni uwezo wa kuifanya fedha ikufanyie kazi. Kwa hiyo unaweza ukawa na fedha lakini usiwe na uhuru wa kifedha. Maana uhuru wa kifedha unapatikana kwa kuwekeza, kwa kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali na sio katika kupitia kufanya kazi. Ukiwa unafanya kazi huwezi ukapata uhuru wa kifedha. Maana kwamba labda wewe labda ni umeajiriwa, labda ni mwalimu au ni daktari, unasema mimi na uhuru wa kifedha. Hapana, wewe huna uhuru wa kifedha. Kwa sababu gani? Pindi ambapo siku ambayo wewe hutaenda kazini, manake hutoweza kuipata hiyo fedha. Manake tayari hapo huna uhuru wa kifedha. Ila mtu mwenye uhuru wa kifedha pindi ambapo haendi kazini, pindi ambapo yupo tu nyumbani, anaendelea kuipata ile fedha. Fedha yake inaendelea kuingia kama kawaida. Manake huyo mtu ndo ana uhuru wa kifedha. Manake na ile fedha ambayo inaendelea kuingia kama kawaida inakuwa na uwezo wa kukizi au wa kumudu gharama zake za maisha pamoja na malengo yake. Mfano labda mtu amefungua kampuni, amemwajiri CEO, anaendesha kampuni, au mtu amefungua biashara fulani, ile biashara imefikia stage inajiendesha yenyewe. Kwa hiyo ameajiri watu wanaendelea kuiendesha ile biashara. Yeye pale analetewa tu hesabu. Huyo mtu ndo anakuwa na uhuru wa kifedha. Au amewekeza kwenye kampuni fulani, amenunua hisa, amenunua bondi za serikali, au amejenga majengo ya kupangisha, au ana frame za biashara. Maanake huyo mtu tayari ndo ana uhuru wa kifedha. Maanake anakuwa na rasilimali za kifedha ambazo zinamwezesha yeye aweze kumudu gharama zake za maisha pasipo kufanya kazi ili apate pesa. Maanake zile rasilimali zinakuwa zina zenyewe, maanake zile rasilimali zenyewe ndo zinamuingizia pesa, sio yeye mpaka aende kafanye kazi. Maanake rasilimali ambazo anazo ndo zinamuingizia pesa. Unaweza ukapata uhuru wa kifedha katika maeneo makuu haya mawili. Eneo la kwanza ni mapato ya kujitegemea. Katika mapato ya kujitegemea inajumuisha kwamba unaweza ukaanzisha biashara fulani au unaweza ukaanzisha vyanzo vingine vya mapato ambavyo havihitaji wewe ufanye kazi ili vikuingizie pesa. Na katika kuanzisha biashara, yani maana yake uanzishe biashara ambayo inaweza ikafikia stage ambayo ikaweza kujiendesha yenyewe. Maana yake labda umeajiri labda watu wanaifanya hii biashara na mwisho wa siku wewe labda wanakuletea hesabu au jioni wanakuletea hesabu. Maana yake inaweza ikakuingizia pesa hata wewe usipokuwepo pale eneo lile. Na hizo fedha ambazo zinakuingizia maana yake zinaweza kukizi au kumudu gharama zako za maisha. Au unaweza kuanzisha vyanzo vingine vya mapato ambavyo havihitaji wewe ufanye kazi ili vikuingizie pesa. Mfano unaweza ukajenga nyumba za kupangisha au ukafungua frame fulani. Kwa hiyo kwa kupitia kujenga nyumba ya kupangisha, maana yake ile fedha ambazo unakuwa unalipwa kwa mwezi, maana yake zinakuwa zinaweza kukizi au kumudu gharama zako zote za maisha. Mfano labda kwa mwezi labda unaingiza labda milioni 5 au milioni 6 labda kwa kupitia labda uwekezaji ambao umefanya, labda umejenga labda frame labda au una nyumba za kupangisha ambazo zinakuingizia labda kwa mwezi labda milioni 5. Maana tayari hapo na hiyo milioni 5 inakuwa na uwezo wa kumudu gharama zako zote za maisha. Maana tayari hapo unakuwa na uhuru wa kifedha. Na eneo la pili ni kwa kupitia kuwekeza katika dhamana za kulipa gawio. Maana yake inaweza ikawa labda umewekeza labda kwenye hisa au umewekeza labda Umewekeza labda kwenye bondi za serikali au umefanya uwekezaji wowote ule ambao kwa mwezi labda au kwa mwaka au kwa mwaka labda wanakulipa labda mara moja au mara mbili gawio. Zile fedha ambazo inakuwa kampuni inakulipa zinakuwa zina uwezo wa kumudu gharama zako za maisha. Manake hapo napo tayari unaweza ukapata uhuru wa kifedha kwa kupitia kuwekeza katika dhamana za kulipa gawio. Manake unakuwa unalipwa gawio, kwa unaweza ukapata uhuru wa kifedha. Asante sana.